Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina ujumbe mfupi kwa wazazi wa zama kama hizi. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sharaf kutujalia sisi kuwa wazazi, lakini pia hapo hapo tukumbuke, sio raha kujaliwa ni wazazi, bali ni majukumu makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia amana yake, na amana kama hii yataka kuchungwa, na kila mtu ni mchungaji, afaa angalie kile anachokichunga kwa njia ambayo kwamba ni yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto tumepatiwa ni zawadi, lakini zawadi kama hii yafaa tuiangalie. Leo katika zama zetu hizi, kusema kweli, malezi yamekuwa chini, malezi yamekuwa ni duni. Tumekuwa hatuwalei watoto wetu kwa namna ambayo kwamba yahitajika. Haitoshi kuwalea watoto wetu kwa kuwapeleka mashule ama madrasa. Sio kumlea mtoto kwamba ndio ukisha kumpeleka skuli ama madrasa imetosha ndio ushamlea, lakini twasahau kwamba malezi ya kwanza ni katika majumba yetu, na mlezi wa kwanza si mwalimu, si ustadhi, wala si mista, wala si madam. Mlezi wa kwanza ni wewe mzazi. Malezi ni ndani ya nyumba. Leo tumekuwa hatuna wakati hata kuangalia majumba yetu, hata kulea watoto wetu. Sisi twaona tukisha kuwapeleka sehemu fulani ndio tushawalea, lakini watoto wakuwa na hawapati mwelekeo mzuri. Mwenyezi Mungu amejalia mzazi ajukumike, amwangalie mtoto, na mtoto athirika zaidi na mzazi wake kabla mwingine. Kwa hivyo sisi wazee wetu walitulea vizuri, wakatushika mkono katika mambo yetu, na sisi tukakua kwa namna mzuri kwa upande wa dini na kwa upande wa dunia. Wazee wametuonyesha malezi bora katika dini, wakatuonyesha malezi bora katika upande wa dunia. Lakini utaona generation hii ya sasa yainukia vibaya, hawalei watoto wao kwa namna ya kuridhisha. Mtoto ahitajika malezi, na katika malezi ni kumlea kumjua Mola wake kwanza, kisha kumtambua mtume wake Muhammad na kujua dini yake. Je, sisi watoto wetu twawafundisha dini? Je, twawasomesha dini? Kwa hakika tumetiwa fikra ambao kwamba haifai kushughulika na dunia peke yake. Si makosa mtu kusoma elimu ya dunia ama kusomea kazi ama lakini hatari yenyewe leo tumejisahau kiasi ya kwamba twaona tukisha kumsomesha mtoto upande huu basi tushalea, na pia huo upande mwingine wa duniani hatuwasimamii watoto kisawasawa. Kama nilivyosema, mtoto ni kumlea pande zote mbili, ukamsimamia katika kumpatia mafundisho, namna ya kuishi na watu, namna ya kufanya biashara, namna ya kufanya kazi, namna ya kumwabudu Mola wake, akawa mtoto yule atainukia kwa hikma na busara. Lakini leo twaona watoto wengi wapotea, waingia katika uharibifu, katika uraibu. Tuchunge, kwa sababu tutaulizwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala hii zawadi ambayo kwamba tumepatiwa. Mlee mtoto wako vizuri, akufae hapa duniani na kesho akhera. Usimuache mtoto ukamlegeza katika malezi akakusumbua baadaye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.